Neno la Mungu ni zuri, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu linahuisha, neno la Mungu linatuimarisha, neno la Mungu linatuinua. Inawezekana umekuwa mtoto wa kuanguka anguka, wakati mwingine unashikiliwa lakini unaanguka tu. Usiwe ni mtu wa kushikiliwa. Ondoka kwenye utoto, ingia kwenye wana. Ukiwa mwana unaweza kusimama mwenyewe, unaweza kujitambua kwamba nifanye nini, unaweza kujitambua kwamba hapa natakiwa niende wapi, unaweza kujitambua kwamba hapa nilipo sipo. Hata kuzungumza kwako kunabadilika kwa sababu unajitambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya! Inawezekana umekaa katika utoto, umekuwa katika manung'uniko ya mara kwa mara, wakati mwingine umesusa hata ibada. Hiyo ni shida kubwa kwamba utoto ukiwa nao unasusa hata ibada. Ina maana kwamba hujamtambua Mungu wako ambaye amekuita, hujajitambua kwamba wewe ni nani mbele za Mungu. Tunajua kwamba watoto kama hawa wakikaa kule nyumbani wanapika vyakula vya michanga, wanashona midoli, wengine wanatengeneza vigari. Unajua kwamba huyu bado ni mtoto. Lakini wewe hapo ukipewa vifuu uanze kutoa haja ndogo alafu ukoroge uanze kuchezea, hautaweza kwa sababu wewe ni mtu mzima. Sasa hebu muombe Bwana kama kuna vitu ambavyo vinavyosumbua katika maisha yako, yamekufanya kwamba wewe uwe mtoto, imekufanya kila wakati wewe unadumaa, imekufanya kwamba upige hatua ya kwenda mbele. Basi wakati huu mlilie Bwana, mwambie nimechoka kukaa katika hali niliyo nayo, nimechoka kukaa katika utoto mchanga, ninahitaji kuwa mwana ili niweze kurithi vitu vya kiutu uzima, ili niweze kurithi vile ambao Bwana aliyoniandalia mimi. Ni wakati wa kumwambia Bwana kwamba yawezekana napoteza haki yangu kwa sababu najiona kila wakati mimi ni mchanga. Yawezekana kuna mambo ambayo Mungu alitaka kwamba niridhishe, lakini siwezi kurithi kwa sababu bado mimi ni mtoto mchanga. Inuka kwenye utoto mchanga, inuka, mwambie Bwana, nimechoka kukaa katika hali hii. Yawezekana hata wakati mwingine kila wakati wewe ni mtu wa kubebwa bebwa, miguu haina nguvu. Mwambie Bwana, imarisha miguu yangu, imarisha hatua zangu, nahitaji kwenda katika viwango vingine, nahitaji nikuone katika maisha yangu, nahitaji kujisimamia mwenyewe. Wakati mwingine watoto wakishindwa kutembea, tunawachongea vigari ili waweze kupata nguvu katika miguu. Sio wakati wa kuchongeshea vigari, ni wakati wa kuinuka mwenyewe, ni wakati wa kujitambua. Nyosha mkono wako mbele za Mungu, mwambie Bwana nakuhitaji mchana wa leo. Mwambie Bwana nibadilishe, mwambie Bwana badilisha hatima maisha yangu, mwambie Bwana badilisha hatua zangu. Baba, katika jina la Yesu, ni majira mengine haya tunasogea mbele zako, maana tumekusikia wewe ukinena nasi Mfalme, umezungumza nasi mchana wa leo, umezungumza nasi juu ya utoto, kuanzia mtoto mchanga mpaka mtoto na kuingia katika wana. Yawezekana tumekaa katika hali ya kitoto, ndio maana tumekuwa na manung'uniko, ndio maana tumehangaika huko na huko, lakini mchana wa leo tumelisikia neno lako, tumesikia habari zako ya kutoka katika utoto na kuingia katika uwana. Viko vitu vingi tunavyopoteza katika maisha yetu kwa sababu tumekaa katika hali ya utoto. Uko urithi ambao Bwana uliotuandalia, lakini hatuwezi kupata kwa sababu tumekaa katika hali ya utoto. Yesu, tunakuhitaji mchana wa leo, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Jehova,